Hoja Mezani na hii ni Morning Trumpet. Tunaangalia hapa jambo letu. Tulikuambia juu ya matumizi ya dawa pale dawa inapogeuka kuwa kihatarishi katika maisha ya binadamu. Sasa siku chache zilizopita, mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini TMDA ilisema kuwa kuna ongezeko kubwa la matumizi ya kuongeza nguvu za kiume sambamba na dawa za kuzuia ujauzito katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini hili pia inakuja ilikuwa ni siku chache tu baada ya shirika la afya duniani kutoa taarifa ya vifo vya watoto 66 nchini Gambia kutokana na dawa ambazo zilitoka India ambazo zilikuwa na madhara kwa watoto hao. Hata hivyo, serikali yetu kupitia mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini ilitoa taarifa yake kuwa hakuna dawa hizo hapa nchini Tanzania ambazo zimeua watoto wadogo huko Gambia. Lakini kwa kufahamu zaidi haya, ni nini ambacho kinafanyika kudhibiti dawa kama hizi, lakini kudhibiti dawa zozote ambazo zina madhara kwa matumizi ya binadamu, ndio kitu ambacho tunakiangalia hapa. Good luck.
Naam, kabisa kabisa, na tutazungumza zaidi hapa na Dr. Yonath Hebron Mwalwisi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa dawa, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, TMDA.
Tayari yupo studio zetu za Dodoma. Habari za asubuhi, kama unatupata karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Ninashukuru kupata nafasi ya kutoa ufafanuzi zaidi wa kile ambacho Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya katika kuendelea kulinda afya za Watanzania, hususan katika swala zima la kuhakikisha dawa na vifaa tiba wanavyovitumia vina ubora, vina ufanisi na usalama ambao unatarajiwa.
Asante.
Asante sana.
Tuanze na hili la dawa hizi za kikohozi. Tumeona mganga mkuu wa serikali ametoa agizo la kuanza kwa ukaguzi licha ya kwamba dawa hizi hazijaingia nchini kwetu. Hatua hii tueleze imeendaje hadi sasa na mmebaini nini?
Labda kwanza niseme tu kwanza kwamba nitoe tu historia fupi kwamba matukio ya uchafuzi wa viambata hai na kemikali hii ya diethylene glycol pamoja na ethylene glycol yalianza miaka mingi sana. Nilikuwa naangalia takwimu kwamba mpaka sasa kuna matukio 11 kabla ya tukio hili la Gambia. Tukio la kwanza la uchafuzi lilianza mwaka 1937 kule Marekani, ambapo dawa aina ya sulfanilamide ilichafuliwa na kemikali hii ya diethylene glycol na ikasababisha vifo vya watu takribani 105. Mwaka 69 lilitokea tukio lingine kule Afrika Kusini ambapo dawa ya kuleta usingizi pia ilichafuliwa na katika kiambata chake kimoja kinaitwa propylene glycol nacho kilichafuliwa na ikasababisha vifo vya watu 7. Mwaka 1985 kule Spain dawa ya kupaka tunaita topical cream aina ya silver sulfadiazine nayo ilichafuliwa na watu 5 wakafariki. Tukio lingine la mwaka 1986 kule India ambapo pia moja ya kiambata kinachoitwa glycerol kilichafuliwa na watu kati ya 14 mpaka 21 walipoteza maisha. Na mwaka 90 tulikuwa na tukio lingine kule Nigeria, dawa ya paracetamol ya watoto au paracetamol syrup pia katika moja ya kiambata chake cha propylene glycol ilichafuliwa na watu 47 wakapoteza maisha. Lakini kubwa zaidi ni kule Bangladesh miaka ya 90 mpaka 92, zaidi ya watu 236 walipoteza maisha pia baada ya viambata vya glycerol pamoja na propylene glycol kuchafuliwa. Kwa hiyo niseme kumekuwa na matukio mpaka mwaka 2008, 2009 tena kule Nigeria Kulikuwa na zile dawa ambazo wanapewa watoto kupunguza maumivu wakati meno yanaota, ambapo pia inasadikika zaidi ya watu wazima na watoto 84 waliweza kupoteza maisha. Kwa kuna matukio mengi mtangazaji, ambayo ningeweza kuyazungumza, ningeweza kuyatolea mfano, ukiacha hili swala lililojitokeza kule Gambia. Sasa niseme tu kwamba kinachotakiwa ni kwamba mamlaka za udhibiti wa dawa na vifaa tiba au bidhaa za tiba kwa ujumla zinatakiwa zifanye kazi kwa umakini zaidi. Kwanza si tu kwa dawa ambazo zinatoka nje ya nchi zetu, lakini na dawa zile zinazotengenezwa katika nchi zetu. Kitaalam tunasema ubora unatakiwa ujengwe katika dawa, sio upimwe katika dawa. Maana yake ni nini? Haya matukio yote ambayo umeyasikia na hili la juzi la Gambia yalitokana na ukweli kwamba zile malighafi zenye viambata hivi vya msingi ambavyo navizungumza, propylene glycol kwa mfano, hazikuwa zimepimwa kama zimechafuliwa. Sasa kama hazikuwa zimepimwa kama zimechafuliwa kabla ya dawa kutengenezwa, madhara yake ni kwamba hivyo vichafuzi kupitia kemikali kama hii ya diethylene glycol na ethylene glycol vinaingia katika dawa mpaka unapokuja kuitoa tayari vinakuwemo katika dawa, na mgonjwa anapotumia, na hasa watoto, niseme kwa bahati mbaya kwamba kemikali hizi zinaenda kwa kiasi kikubwa katika figo na zinaleta madhara, kwa sababu watoto kwanza figo zao hazijaimarika kwa kiasi kikubwa, inakuwa ni rahisi kusababisha madhara makubwa ikiwemo kifo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya au tunachokifanya kama mamlaka za udhibiti, cha kwanza kabisa ni kwamba kuhakikisha vile viwanda ambavyo vinazalisha dawa hizi, kwanza tunavikagua ili tuweze kuona vinakidhi matakwa ya kimataifa ya utengenezaji bora wa dawa. Utaona kama ungekuwa unafuatilia taarifa zetu ni kwamba wakaguzi wetu wanakwenda au tunakwenda tunakagua viwanda sehemu mbalimbali vile ambavyo vinataka kuleta dawa katika nchi zetu. Na katika ukaguzi hizo tunahakikisha tunaangalia mifumo yote kuanzia mchakato mzima wa ununuzi wa malighafi, na malighafi ikiwemo viambata vya kawaida na viambata hai, tuweze kuona vimenunuliwa kutoka katika vyanzo ambavyo pia vinakidhi utengenezaji bora unaozingatia pia usalama na ufanisi wa viambata hivyo. Tukishaangalia taarifa hizo, tunakwenda pia tunaangalia mifumo ya uhakiki wa ubora hizo malighafi zinapofika katika kiwanda husika. Tukitoka hapo tunaangalia uwezo hata wa kiwanda katika swala zima la kuwa na vifaa ambavyo vinaweza kweli vikapima ubora wa viambata hivyo. Alafu tunaangalia pia uwezo wa hao wachunguzi ambao wanatakiwa kutumika katika kupima viambata hivyo. Lakini mwisho tunaangalia pia mifumo sasa ya utengenezaji. Kwa sababu inawezekana malighafi zikawa na ubora unaokubalika, vikawa na ufanisi unaokubalika, lakini kama hakuna mashine zinazokubalika zinazoweza kutengeneza dawa vizuri, kama hakuna wataalamu, kama hakuna njia za utengenezaji, basi mwisho wa siku hata kama una vitu vizuri, lakini utaweza kupata dawa ambayo inaweza kuwa na madhara. Lakini pia tunaangalia utaratibu mzima wa namna ambavyo kiwanda kinatoa hiyo dawa na kuipeleka katika soko. Wale ambao wanahakiki taarifa za uchunguzi katika hatua mbalimbali za utengenezaji wa dawa, je, wana sifa? Wanafahamu kile ambacho wanakifanya? Wana sifa ambazo zinakidhi kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuruhusu dawa ikaingia katika soko? Tukishajiridhisha hilo, tunakwenda katika hatua nyingine ya kupitia taarifa hizo dawa ambazo zinaletwa sasa kwa maombi kwamba zisajiliwe katika nchi zetu. Kwa ukiacha swala la kiwanda, lakini pia tunachakata na kupitia vizuri taarifa ambazo zinakuja.
Kwa kama ni paracetamol, tutaangalia taarifa za kina, zimetengenezwaje, amechanganya nini na nini mle ndani, tuweze kuhakikisha kwamba ule mchanganyiko ambao umetumika kutengeneza dawa hiyo hauwezi kuleta madhara, hata kama ni kemikali, hata kama ni viambata ambavyo tunajua ni salama kwa mtumiaji, ni lazima viweze kuwa katika viwango ambavyo vinakubalika. Kwa hiyo ni kazi ya awali ambayo tunaifanya. Lakini sasa tukisha sajili hiyo dawa, inapotaka kuja nchini anatakiwa pia aombe kibali tena, na tunaikagua hiyo dawa katika vituo vyetu vya forodha ambavyo viko vingi katika nchi yetu. Tukishaikagua, tukiiruhusu ikikidhi, pia ikiingia katika soko, tuna utaratibu wa kufuatilia ubora wa hiyo dawa ikiwa katika soko. Kwa ufuatiliaji unaendelea mpaka dawa inapopoteza maisha niseme, au inapo expire, basi hapo ndio tunakoma katika kufuatilia, lakini kuhakikisha kwamba pia inaharibiwa ili isije karudi tena na kuleta madhara kwa binadamu. Sasa kutokana na maelekezo ya mganga mkuu wa serikali, niseme tu kwanza sisi hatusubiri mganga mkuu wa serikali atuelekeze. Hiyo ni kazi yetu ya kila siku. Wakaguzi wetu wako katika soko wakati wote, na utaratibu wetu kama ninavyozungumza wa ufuatiliaji kwa maana ya quality assurance system ipo siku zote. Sampuli zinachukuliwa katika vituo vya forodha, na sisi tunaendelea kuhakiki maombi ya kuingiza dawa nchini hata kama imesajiliwa, na pale ambapo kuna haja ya kuingiza ile ambayo haijasajiliwa tunahakiki. Na kuna watu wadau wetu wangekuwepo hapa wangekwambia huwa tunakataa kutoa vibali kwa zile dawa ambazo tunaona zinatoka katika mazingira ambayo hayakidhi viwango vinavyotakiwa katika utengenezaji bora. Kwa tulichokifanya kutokana na maelekezo ya serikali ni kwamba wakaguzi wetu wamepita, ni kama scanning tu ya market kuona kama kuna dawa zimeingizwa za jamii hizo kinyume na sheria, kinyume na taratibu, kwa njia za magendo, ili tuweze kuwakinga Watanzania.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo na jibu ni kwamba kwa hiyo hazipo.
Asante, asante sana. Hazipo Tanzania, na tumetoa hata taarifa kwa umma kwamba hatuna dawa hizo katika soko la nchi yetu.
Kutokana na hicho
Lakini milango iko wazi kwamba kama kutakuwa na watu ambao wasiolitakia taifa letu mema wakaziingiza, basi sisi macho yetu tuko macho ili tuweze kuzikamata mara moja na kuziondoa katika soko.
na kutokana na hichi ulichokieleza, mnyororo wa nyie kufanya ukaguzi kuanzia kwenye viwanda, sehemu zote hadi dawa inaingia hapa nchini Tanzania.
Asante sana.
Kwa mantiki hiyo unataka kumaanisha kwamba katika nchi yetu hakuna mwanya wowote wa hizi dawa zenye madhara kuingia katika nchi yetu?
Siwezi kusema hakuna mwanya. Kama nilivyozungumza, tuna mipaka mingi. Kuna mipaka mingine ambayo ni sio rasmi. Ndugu mtangazaji, sipendagi sana kutoa mfano. Tuna jeshi letu zuri, jeshi imara la polisi nchini. Si ujambazi hupo, si ndio? Si ndio dada? Si tunasumbuliwa pia na panya road, si ndio? Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kuna namna ambavyo inawezekana zikaingia, lakini tuna mifumo thabiti ambayo tukishirikiana na wananchi wakatupa taarifa, bado tunaweza tukazuia, kama ambavyo tunaona kuna matukio, si nimetaja zaidi ya matukio 12 sasa yanayohusiana na uchafuzi wa kemikali kama hizi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru na serikali jinsi ambavyo imekuwa ikituwezesha kuwa na mifumo thabiti, kuwa na vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kupima na kugundua kama kuna uchafuzi. Kwa kweli tunashukuru Mungu hatujakuwa na matukio kama hayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema haiwezekani, inawezekana, lakini tukishirikiana na wadau mbalimbali na wananchi ambao wamekuwa msaada kweli kwetu kwa kutupa taarifa, tunaamini tunaweza tukashinda vita hivi ambavyo tumeendelea kufanya siku zote na tutaendelea kwa kweli kufanya kazi vizuri zaidi. Asante.
Asante, kila la heri. Tuangalie hili swala ambalo limezua maswali kwa watu wengi kwenye jamii yetu ya hapa Tanzania, sana sana hivi karibuni baada ya kufanya operation ya kukamata dawa za kuongeza nguvu za kiume pamoja na dawa za kuzuia ujauzito.
Asante.
Tueleze hizi dawa uhalali wake wa matumizi ni upi na uharamu wake wa matumizi ni upi na kwa nini zinakamatwa?
Asante sana. Nizungumze kwanza kwa ujumla wake. Ili dawa iweze kuruhusiwa kuingia katika soko la nchi yetu, ina njia kuu mbili. Ya kwanza ni kwamba sheria inataka dawa yoyote ambayo inatumika katika soko la nchi yetu ni lazima iwe imesajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Ndio sheria inavyotaka.
Sawa.
Sasa kuna mazingira kwa maslahi mapana ya nchi ambapo tunaruhusu dawa isiyosajiliwa pia kuingia katika soko la nchi yetu. Lakini kuna vigezo vyake vya msingi, ni lazima iwe na sifa hiyo ya kwamba ni kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa mfano nitolee katika janga la Uviko 19, nafikiri mnakumbuka, kulikuwa na chanjo ambazo zilikuwa zimetambuliwa na Shirika la Afya Duniani, tuziruhusu kuingia katika nchi yetu baada ya kukidhi sifa fulani au vigezo vilivyopo ambavyo vinatuhakikishia kwamba dawa hizo ni salama, chanjo hizo ni salama na zina ufanisi unaotarajiwa na ubora unaotakiwa. Kwa mazingira kama hayo yakitokea, huwa tunaruhusu pia dawa au bidhaa tiba ambayo haijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Sasa nikienda kwenye dawa hizo za kuongeza nguvu za kiume, niseme hivi, kukamatwa kwake cha kwanza ni kama haina sifa ya kwanza ya kwamba haijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kwa dawa yote ambayo haijasajiliwa na Mamlaka ya Vifaa Tiba ni lazima tuikamate.
Dokta, yani ni dokta, hapo hapo kwenye kusajiliwa ni kwamba ni aina ya dawa ya kuongeza nguvu za kiume au dawa zote zinazoongeza nguvu za kiume hazijasajiliwa?
Sawa. Lakini la pili, Zipo dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo zimesajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Kwa mnazozikamata ni aina, yani ni baadhi ya dawa.
Hilo la kwanza natakiwa ulielewe. Tunazozikamata ni baadhi ya dawa ambazo hazijasajiliwa. Sawa, hilo la kwanza mtangazaji, naomba lieleweke.
Sawa, endelea.
Lakini la pili, inawezekana dawa imesajiliwa lakini imeingizwa bila kufuata taratibu za kisheria. Umenielewa? Zimeingizwa kwa magendo. Mtu ameenda Nairobi, mtu ameenda Kampala, amenunua dawa, anaziingiza bila kufuata utaratibu. Kuna utaratibu wake. Kama nilivyoelezea, tusije tukaingia kwenye haya majanga kwamba ni lazima dawa inapoingizwa katika nchi yetu iwe imepata hiyo shehena, lazima imepata kibali cha kuingizwa katika nchi yetu. Sasa ukiziingiza kimagendo, tukizikuta tunazikamata.
Kwa hiyo inaweza ikawa imesajiliwa,
Sawa, kwa sababu inawezekana imesajiliwa kweli,
inaweza ikawa imesajiliwa lakini aha.
lakini imeingizwa kinyume,
Sawa.
imeingizwa kinyume cha taratibu. Hiyo pia tutaikamata. Sawa. Lakini kundi la tatu sasa ni kwamba hizi dawa zinatakiwa zitolewe kwa cheti cha daktari. Sawa. Yaani sio tuanze tu kwamba unavamia duka unanunua unatumia unavyojisikia. Lazima umepata maelekezo, kwa sababu zikitumika kinyume zinaleta madhara, si ndio? Sasa kuna maduka ya dawa yanayoruhusiwa kuuza hizo dawa, na sio kila mtu, sio nyumbani kwa mtu. Mtu amefika na gara lake hilo anawauzia watu wengine. Sasa tukizikuta kwenye maeneo ambayo hayajasajiliwa kutoa huduma ya uuzaji wa dawa au bidhaa tiba, basi huwa tunakamata pia. Kwa hizo ndio sababu kubwa za msingi.
Daktari,
Naam.
hapa kwenye kuhusu kuwe na cheti cha daktari pamekuwa na kigugumizi.
Naam.
Kwa sababu ni ipi sasa maana ya kuwa na maduka ya dawa?
Ndiyo.
Kama ni cheti cha daktari, basi si bora mgonjwa angepewa dawa hospitali? Kwa nini kuna duka la dawa?
Kuna duka la dawa kwa sababu kuna wakati ambapo unaweza ukaenda hospitali ukakosa ile dawa unayohitaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba inawezekana dawa ambayo daktari amekuandikia pengine aina ile ambayo unatakiwa uitumie au wewe ungependa kuitumia, maana ni dawa ile ile lakini ni brand tofauti. Umeelewa eh? Kwa mfano nikutolee mfano wa paracetamol, si ndio?
Una jamii nyingi sana za paracetamol, si ndio? Hapa kwetu tuna Shelado, si ndio? Si unaifahamu Shelado, si ndio?
Naifahamu.
Ambayo inatengenezwa na kiwanda chetu cha Shelizi, si ndio? Lakini pia ukienda kwenye pharmacy kuna dawa inaitwa Panadol, si ndio? Si inatoka Kenya, si ndio? Mgonjwa anaweza kusema daktari, mimi nimekuwa nikitumia Panadol na sio Shelado ambayo iko hapa. Kwa naomba uniandikie cheti nikanunue Panadol.
Aha.
Kwa ni lazima tutengeneze mazingira. Unajua tunashukuru Mungu kwamba serikali inafungua fursa kama hizo ili dawa ziweze kupatikana kwa urahisi kwa wananchi. Kwa hiyo zina mchango mkubwa.
Kwa mantiki hiyo maduka yetu ya madawa ya hizi za binadamu yamewekwa ili kuwapa uhuru wagonjwa kujichagulia aina ya dawa wanayohitaji na sio kununua dawa pale watakapokuwa wana uhitaji wao.
Siwezi kusema tu kwamba wao wachague, hapana. Ni kwamba cha msingi ni kwamba ameandikiwa na daktari na aweze kuipata dawa ambayo inaweza ikamsaidia.
Kuwa na uhuru nasema.
Na wakati mwingine sio dawa zote ambazo unaandikiwa na daktari. Nitolea mfano wa paracetamol, mgonjwa anaenda tu kwenye duka, si ni maumivu tunaambiwa jamani, si ndio? Kwamba unaenda kama unasikia maumivu, ukiona hali inazidi ndio uende kwa nani? Kwa daktari. Kwa ni kufungua kuhakikisha kwamba pale ambapo kutakuwa na pengo katika hospitali zetu za umma, basi kuwa na chanzo kingine ambacho mgonjwa anaweza akapata dawa na asifike mahali akaanza kuingia katika majaribu ya kununua dawa kwa magendo ambazo hazina uhakika. Tukiwa na sehemu hizo ambazo zinatambulika kisheria, ambazo kuna wataalamu wako mle ndani wa famasia, wanaweza katoa maelezo mazuri ya matumizi sahihi ya dawa, wakamwelekeza mgonjwa, basi hizo ni sehemu ambazo sasa zinaweza kuwa mbadala pale ambapo mgonjwa anaweza kakosa dawa katika vituo vyetu vya afya. Lakini tukumbuke vile vile kwamba sasa hivi kuna famasi ambazo pia zimetambulika na bima yetu ya afya ya taifa. Nafikiri unafahamu mtangazaji kwamba pale ambapo dawa inakosekana basi anapewa cheti, anaenda katika pharmacy fulani, anapewa dawa kama vile ambavyo anapewa katika pharmacy iliyo katika hospitali.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo yote hiyo ni niseme wazungu wanasema kusupplement, si ndio? Kuongezea pale ambapo panakosekana katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya za umma, basi mgonjwa au mwananchi aweze kupata dawa. Lakini la msingi ni kwamba ni lazima ziwe zina kibali maalum cha kufanya shughuli kama hicho. Ni lazima pia ziwe zinanunua dawa hizo katika vyanzo ambavyo vimetambulika rasmi kisheria. Kinyume na hapo, tutaingia katika hatua za magendo na kununua dawa ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa. Na nafikiri katika operation hizi tumeelezea madhara ambayo mwananchi anaweza akapata kama kwa kweli atakuwa anatumia dawa kiholela. Nafikiri tumeelezea vizuri sana, tumepata nafasi ya kuongea na wadau mbalimbali kwamba hizi dawa ni kweli zinaweza zikatusaidia, lakini ni vizuri zitumike baada ya kupata cheti cha daktari na maelezo sahihi namna ya kuzitumia. Kinyume na hapo, tunaandaa mazingira ambayo hata inaweza kapelekea mwananchi akapoteza maisha, ambalo sidhani kama ni jambo zuri tukaruhusu swala kama hiyo.
Asante sana. Ulitueleza mnyororo wa dawa kuingia katika nchi yetu kama jinsi gani mnakuwa makini, lakini ukasema kwamba kuna dirisha la magendo. Sasa kwenye ile dirisha la magendo kuna dawa ambazo katika nchi yetu zimepigwa marufuku, mnaweza kuzitaja kama kuna miongoni mwa dawa ambazo mmezipiga marufuku ili watazamaji nao wafahamu. Mnaweza kuta zimeingia kwa njia ile ya magendo, lakini wafahamu kama hizi dawa kutokana na nyie mlivyofanya tafiti zenu na utaratibu wenu, mtu hatakiwi kuzitumia. Kuna baadhi ya dawa ambazo unaweza kututajia?
Bahati mbaya sikuwa nimeorodhesha, lakini niseme ni tukipata nafasi ya kuangalia kwenye tovuti yetu, tumekuwa tukitoa matangazo dawa ambazo tunaziondoa kwenye soko kwa sababu mbalimbali. Kuna zingine zinaondolewa toleo maalum. Kwa mfano tumekuwa na changamoto ya baadhi ya dawa za kudhibiti shinikizo la juu la damu kwa mfano, ambazo zilikuwa zinahisiwa kwamba pengine zina kiasi kikubwa cha vichafuzi. Nafikiri tunatoa pia katika tovuti yetu. Lakini pia huko nyuma kuna dawa kwa mfano pia ambazo tuziondoa za maumivu. Kwa zote huwa tunaziorodhesha. Bahati mbaya sikuwa nimeandaa ni orodha kwa kweli ambayo inabadilika kutoka muda fulani mpaka muda mwingine kulingana na jinsi ambavyo tunapata taarifa mbalimbali. Na niseme kwenye sekta ya dawa uzuri ni kwamba hata yule ambaye ametengeneza dawa akigundua kwamba kuna kitu ambacho anahisi kinaweza kikaleta madhara kwa mtumiaji, yeye mwenyewe huwa anaomba, analeta taarifa kwamba tafadhali jamani, nimetengeneza ile dawa lakini ninahisi kwamba inaweza ikaleta madhara baadaye, hata kama wakati ule haioni, inaweza kaleta madhara baadaye. Kwa hizo zote kwa kweli ukienda kwenye tovuti yetu tuna dawa za aina mbalimbali kwa kweli ambazo tumeziondoa, lakini unaweza kuondoa niseme aina fulani yenye jina fulani la kibiashara, lakini nyingine yenye kiambata kama hicho inaweza sio na tatizo hilo. Kwa hiyo kwa kweli zinakuwa ni aina mbalimbali.
Sawa. Dr. Yona, tunapohitimisha sasa, tueleze mikakati ambayo mmeipanga kuhakikisha hakuna Mtanzania ambaye atadhulika na dawa ambazo zipo hapa nchini. Mnatusaidiaje kutunza afya zetu? Tunategemea kunywa dawa kupona na sio kudhurika.
Asante sana. La kwanza ni lile nililioeleza kwamba sisi, la kwanza ni kwamba tunaanza na kuhakikisha kwamba ubora unajengwa au unawekwa katika dawa. Kwa maana kwamba hatusubiri tuje tupime ubora wa dawa. Tunataka mchakato mzima, mnyororo mzima wa kuzalisha dawa ni lazima uwe umezingatia taratibu na matakwa ya utengenezaji bora wa dawa, kuanzia kwenye malighafi mpaka mwisho unakuja kupata kidonge au unapata dawa ya maji. Ni lazima tuhakikishe huo mnyororo unazingatia utengenezaji bora wa dawa. Na kwa kufanya hilo, ndugu mtangazaji, ndio nimesema kwamba tunaenda tunakagua viwanda, viwe vya ndani, viwe vya nje ya nchi, ni lazima tukague. Lakini pili ni kuimarisha ushirikiano na taasisi za udhibiti ya nchi ambazo tunapata hizo dawa. Na hiyo inatusaidia, kama unaelewa kwamba tumeenda tumekagua, tumeondoka. Inawezekana hawa watu tukiondoka wakafanya vitu ambavyo sivyo, na ndio maana sasa tunatakiwa kuwa na huo ushirikiano. Lakini pili, kuhakikisha kwamba tunatoa vibali vya uingizaji wa dawa katika nchi yetu, hiyo imesajiliwa au haijasajiliwa, tunataka kuingiza kwa maslahi mapana nchi yetu, ni lazima tutoe vibali. Na tukitoa kibali, kuna wakati mwingine tunakataa kutoa vibali kwa sababu dawa hizo ambazo hazijakidhi sifa kwa maana katika mazingira ambayo yanatengenezwa hizo dawa, kwa kweli ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunazuia ili tuweze kumlinda Mtanzania. Na tatu ni kuendelea kufanya ufuatiliaji wa ubora wa dawa katika soko. Nne ni kuendelea kuimarisha mifumo yetu tulionayo ya udhibiti kuanzia utengenezaji, utoaji wa vibali, udhibiti wa dawa zinazozunguka katika soko. Lakini pia ni kuendelea kuimarisha mahusiano yetu na wananchi na wadau wakubwa wa sekta ya dawa. Mwananchi ndio askari wa kwanza kabisa ambaye kwa kweli amekuwa akitusaidia. Tunawatoa taarifa wazuri. Tuna sera yetu ya whistleblower tunaona ya utoaji taarifa ambayo inatusaidia kugundua mapema pale ambapo kuna vitendo ambavyo vinakwenda kuhatarisha usalama, ubora na ufanisi wa dawa ambazo zinatumika katika nchi yetu. Kwa niweze kuwaomba wananchi waendelee kutusaidia, na wewe mtangazaji, kwa kweli nyie mna mchango mkubwa kama waandishi wa habari na ni wadau wetu muhimu sana ambao kwa kweli mmekuwa mkitusaidia. Tunaomba muendelee kutupa taarifa. Sisi tuna wakaguzi na watumishi ambao wana weledi ambao kwa kweli wanaweza kufanya kazi kama ambavyo nilivyoelezea kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa na dawa zenye ubora na ufanisi unaokubalika.
Shukrani, shukrani sana Dr. Yona, tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Ni Dr. Yona Hebron, kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa dawa, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa juu ya suala ya dawa mbalimbali ambazo zinakuwa na madhara kwa binadamu. Tunaendelea na Morning Trumpet. Mimi ni Mercy, nipo na Goodluck Paul. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea.